Happy Sabbath, happy day. The Lord is good and all the time. I want to welcome us all wherever you are viewing us, our members. We are grateful and thankful for the gift of life that the Lord has given us. Despite the challenges that we might have undergone through the whole week, I want to welcome you to this special Sabbath. And before we proceed, shall we bow our head for a word of prayer? Shall we pray? Baba Mtakatifu uishiye mahali pa juu, wema na fadhili ni zako. Tumejaa na wingi wa shukrani kwa jinsi ambavyo umeweza kutulinda katika siku sita, na Baba ukaweza kutufikisha siku yako ya saba, Sabato yako takatifu. Baba, tunashukuru kwa uhai ambao umeweza kutupa bure na nafasi hii ambayo umetupa ili kwamba Baba tuweze kukuabudu na kusifu jina lako. Tunapoendelea na ibada hii yetu mchana huu wa leo, uweze kaa pamoja nasi. Ile ombi langu kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Nachukua fursa hii tena kuwakaribisha kwamba mjisikie mko miguuni pa Yesu. Nataka kuchukua fursa hii kuambia kwamba tunapokuwa pale nyumbani, zaka na sadaka yetu kwamba tusikae nazo nyumbani, tuweze kutoa zaka na sadaka yetu kupitia nambari ambayo inapitia hapo chini ya runinga yako. Tuna paybill yetu pale na account number ambayo utatumia ili kwamba uweze kulipia zaka yako na sadaka yako nyumbani. Kumbuka bado kama kanisa tuna mahitaji hapa na pale, kwa hivyo uweze kukumbuka kutoa church budget ili iweze kutusaidia katika shughuli za kuendesha shughuli mbalimbali kanisani. Na pia kwa ajili ya wakati huu tunajua kwamba kwa ajili ya janga hili tumeathiriwa nalo la corona, tuna wenzetu ambao wameathiriwa kwa njia moja au nyingine. Kama kanisa tumeona ni vyema ili kwamba tuweze kuanzisha hazina ya kusaidia wenzetu ambao wanaweza kuwa wameathiriwa kwa ajili ya janga hili. Kwa hivyo tunaomba kwamba tuweze kuingia katika kikundi hiki ambacho, ama tuweze kutoa chochote ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ametubariki nayo ili kwamba tuweze kusupport hii kiti ambayo tuko nayo. Tunazidi kushukuru kwa wale ambao wameendelea kutoa katika kiti hii na wale pia ambao wanaweza kuwa na usaidizi wa aina ya chakula, tafadhali unaweza wasiliana nasi ili kwamba unaweza kuleta hapa kanisani ili tutakusanya tuweke pamoja tuweze kusaidia wenzetu ambao wameweza kuathiriwa na janga hili la corona. It's the time that we should also be our brothers and sisters keepers. And the last, I want to tell us that despite this challenge, we are still, if you know a member who is going through some challenges ambaye anahitaji visitation, we are doing visitation, but we are doing phone visitation. So you can send us a number, your number, or the person whom you know that needs visitation. You can send the number here so that the pastor is able to talk to this member, is able to pray with our members. Changamoto yote ambayo unapitia, leta namba yako kwa mchungaji ama wazee wa kanisa, namba iko hapo chini, ulete ili kwamba tuweze kuomba kwa pamoja na Mungu aweze kuwabariki. Happy Sabbath again. Kwa wakati huu na nataka tuweze kutayarisha mioyo yetu ili kwamba tuweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana ili aweze kutuletea neno, aweze kutumegea mkate huu wa leo ambao Mwenyezi Mungu anataka kwamba tuweze kusikiza. Na kabla ya hapo nitaomba choristers waje ili watufungulie na wimbo namba 124. Karibuni.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
I hope we have our Nyimbo za Kristo nearby. We will open our songbooks and sing song number 124, Umechoka Je Umesumbuka. Umechoka je umesumbuka. Here we go.
Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalililia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki Kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa pili, na unasema hivi, nitasoma katika lugha ya Kimombo. Genesis chapter 39 verses 1 and 2, and I shall read. And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master the Egyptian. Hadi mtumishi wa Mungu atakapolifafanua, naomba kwamba tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Pastor Stephen Ngegi.
Asante sana. Ningependa kuwasalimu wote kwa jina la Yesu, nikitumai kwamba Mungu amekuwa mwema kwenu kama vile amekuwa mwema kwangu, na tunamshukuru kwamba amekuwa nasi katika kipindi hiki licha ya yote ambayo yanaendelea hapa nchini na kila mahali duniani. Tunashukuru kwamba Mungu hajatuacha. Na ningependa nichukue nafasi hii niweze kukukaribisha popote ulipo ukiwa pale nyumbani, ili tuweze kuwa na dakika chache za kutafakari kuhusu neno la Mungu. Na kichwa cha mahubiri yetu ya siku ya leo inasema kwamba God is with you. Mungu yuko pamoja nawe. Na ningependa kusema hivi kwamba katika dunia kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na wakati mwingi yanaficha picha ya Mungu kwetu. Yanafanya tufikirie na tuwe na maswali mengi na tuone kana kwamba tuko peke yetu, Mungu amehama ama ametusahau. Lakini ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba Mungu yuko pamoja nawe na yuko pamoja nasi sisi wote. Na kabla hatujaendelea, ningependa tuweze kupata ombi ili tuweze kuendelea pamoja. Hebu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni na Mungu wetu anayetupenda, tunakushukuru sana kwamba umekuwa nasi mpaka masaa haya, umetulinda Na umekuwa nasi katika kipindi hiki kigumu, na licha ya yote ambayo yanaendelea hapa nchini na duniani kote, tunashukuru kwamba unaendelea kutuhifadhi. Tunaomba kwamba uzidi kuwa pamoja nasi na hata kuwakumbuka wengi ambao wanahangaika na kuteseka kwa sababu ya changamoto hii ya ugonjwa huu wa coronavirus. Na pia tunaomba kwamba wakati huu tunapotafakari kuhusu neno lako, tunakualika uwe pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu anene nasi na tuweze kupata nguvu na matumaini kutoka kwa neno lako. Tunaomba haya kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ningependa nikukaribishe ili tuweze kuchukua dakika chache tuweze kuangalia neno ambalo litatupa matumaini. Na katika neno letu nilionelea ni vyema tuweze kuangazia kisa cha Yusufu katika Biblia, kisa ambacho najua tunakifahamu vizuri. Na nilipokuwa nasoma kisa hiki nilikuja kuona kwamba kuna jambo moja ambalo Biblia imesisitiza sana. Imesisitiza kwamba licha ya yote ambayo Yusufu aliweza kuyapitia, Mungu alikuwa pamoja naye. Bila ya kujali hali ilivyokuwa katika maisha yake, Mungu alikuwa pamoja naye. Na katika sura hii ya Mwanzo 39, Biblia inaanzia na kuelezea wakati ambapo Yusufu aliweza kufikishwa katika nchi ya Misri. Na tunafahamu kwamba Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa sababu ya wivu na kwa sababu ya chuki. Wakamuuza ili aweze kuwaondokea. Na tunapata kwamba Yusufu alichukuliwa na watu hawa waliojulikana kama Waishmaeli, ambao walikuwa wanafanya shughuli zao za kibiashara, na ndugu za Yusufu baada ya kumtupa katika shimo ama kisima, baadaye wakafikiria na wakaona sio vyema waweze kumwacha pale. Mmoja wao akapendekeza kwamba waweze kumuuza kwa Waishmaeli wale waliokuwa wanapita mahali pale, na wakamtoa wakamuuza ili aweze kuwa mtumwa na aweze kuwaondokea. Na kwa hivyo Yusufu alichukuliwa na watu ambao hakuwa anajua ni nini kinamngoja na ni wapi anapelekwa. Akaenda akilia na akiwa na uchungu mwingi. Na ningependa uweze kufikiria pamoja nami mambo ambayo Yusufu alikuwa anayafikiria wakati amefungwa na amebebwa akielekezwa katika nchi ya Misri. Na bila shaka alikuwa anafikiria kuhusu baba yake. Baba yake ambaye alikuwa anampenda sana na upendo ambao ulipita mipaka. Nasema ulipita mipaka kwa sababu baba yao alifanya uamuzi ambao haukuwa wa busara. Maana alimbagua Yusufu kutoka kwa ndugu zake wengine na akampenda kwa njia inayoonyesha wazi kwamba anampendelea kuliko ndugu zake wengine. Na hata Biblia inasema kwamba baba yao hata alimnunulia koti la kipekee ambalo hakuweza kununulia watoto wale wengine. Na hiyo ikadhihirisha wazi kwamba Yakobo alikuwa anambagua kijana huyu Yusufu na anampenda kwa njia tofauti na wale watoto wengine. Na mara nyingi wazazi wanajipata katika shida kama hiyo. Na unapofanya hivyo kama mzazi, unapanda mbegu ya chuki miongoni mwa watoto wako. Unapomchagua mtoto mmoja, unampendelea kuliko wale wengine, labda kwa sababu kuna mambo ya kipekee anayoyafanya. Pengine anafanya vizuri shuleni na wale wengine hawapati vizuri masomo. Na kwa kufanya hivyo, unamnunulia zawadi, unamwambia maneno ya kumsifu, mambo ambayo haufanyi kwa wale watoto wengine. Jambo hilo linaweza kuharibu familia yako. Na ndio maana ni vizuri sana kujifunza kutoka kwa kisa hiki cha Yakobo. Kile alifanya kwa Yusufu, alimkosea Yusufu bila kujua. Maana hilo ndilo jambo ambalo lilizaa chuki ambayo ilidhihirika katika ndugu zake, na mwishowe wakatamani sana aweze kuwaondokea, na ndipo wakamuuza. Na vile vile Tunapata kwamba Yusufu alikuwa anafikiria hata ndugu zake vile ambavyo alijaribu kuwabebeleza akilia waweze kumhurumia, waweze kumwachilia, lakini hawakusikia. Kwa hivyo alipokuwa anasafirishwa kuelekea nchi ya Misri, alikuwa anafikiria juu ya mambo kama hayo. Anakumbuka baba yake sasa atabaki na upweke. Ndugu zake bado anawahurumia, maana aliona kwamba walikuwa na tabia ambayo haikudhihirisha mapenzi ya Mungu. Sasa Yusufu ndiye huyu, hana rafiki, ametengwa na ameuzwa kama mtumwa ambaye hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kujisaidia kwa njia yoyote. Lakini tunapata kwamba wakati huu ambapo Yusufu anaona giza, ako katika hali ngumu na hana usaidizi wowote ambao anaweza kupata. Ako mbali na ndugu zake, ako mbali na baba yake, ako mbali na kwao nyumbani, na sasa yuko peke yake pale. Wakati huo ndipo akaweza kukumbuka mambo ambayo alifundishwa na baba yake akiwa mdogo. Baba yake akiwa mcha Mungu aliweza kufundisha watoto wake kuhusu huyu Mungu. Kwa hivyo Yusufu alifundishwa jinsi ya kuomba, jinsi ya kutafakari kuhusu mambo ya Mungu, na pia akafundishwa kuhusu ahadi ya Mungu ambayo Mungu alitoa kwa babu yake Ibrahimu, Isaka na hata kwa baba yake Yakobo. Kwa hivyo Yusufu akafikiria kuhusu huyu Mungu. Akaona sasa, japokuwa nimetupwa mbali na nyumbani na ndugu zangu na baba yangu, lakini Mungu huyu ambaye baba yangu alinifundisha juu yake, lazima huyu Mungu anafahamu hali yangu. Na hapo ndipo Yusufu akafanya uamuzi. Akaona sasa sina lingine, upendo wa baba siwezi upata kwa sasa, ile kudekezwa na kupendelewa na baba siwezi kuipata kwa sasa. Sasa ni mimi na Mungu peke yangu. Na hapo ndipo Yusufu akafanya uamuzi na akaamua kwamba atajikabidhi kwa huyu Mungu. Akaamua moyoni mwake kwamba atakuwa mwaminifu kwa huyu Mungu na atafanya mapenzi ya Mungu licha ya yote ambayo yanaweza kutokea. Watu wa Mungu, jua kwamba wewe kama mzazi, mimi kama mzazi, ni muhimu sana kufundisha watoto wetu wakiwa wadogo. Tuwafundishe jinsi ya kumtegemea Mungu. Tuwafundishe jinsi ya kuwa waaminifu kwa Mungu. Maana watoto wetu ni wapita njia, wako mikononi mwetu kwa muda, na wakati utafikia ambapo watakuwa mbali na sisi. Lakini ule msingi ambao tuliwawekea wakiwa wadogo, hayo mafundisho tuliyowapa wakiwa wadogo ndiyo itakayowasaidia wakiwa mbali na sisi, wakiwa mbali na nyumbani. Na hiyo ndio ilimsaidia Yusufu. Na ni vizuri pia kujua kwamba watoto wengi licha ya kuwa wamezaliwa katika mazigara ya Kikristo, licha ya kuwa wamezaliwa na wazazi wacha Mungu, hiyo haiwezi kuwafanya wacha Mungu. Lazima kwa wakati fulani katika maisha yao watakapojielewa, wafanye uamuzi wa kibinafsi, wafanye uamuzi wa kujikabidhi kwa huyu Mungu ambaye wamefundishwa na wazazi wao. Na ninapozungumza na vijana, ni vizuri kujua kwamba kuzaliwa katika mazingira ya Kikristo na kuzaliwa na wazazi wa Kristo, hiyo haiwezi kukufanya kuwa Mkristo. Lazima wewe mwenyewe uamue, ufanye uamuzi katika maisha yako kumkubali huyu Kristo aweze kuwa Bwana wako na Mwokozi wako, na uweze kuishi kulingana na mapenzi yake. Huo uamuzi ni wa muhimu sana, na uamuzi huo ndio Yusufu aliweza kuufanya alipoona sasa yuko peke yake, yuko mbali na baba yake, yuko mbali na ndugu zake. Na hiyo ni jambo la muhimu sana kufikiria. Na hatimaye tunapata kwamba Yusufu aliweza kubadilishwa katika mawazo yake. Changamoto ama crisis aliyojipata ndani yake iliweza kumbadilisha. Angeendelea kukaa na baba yake na aendelee kudekezwa hivyo tu na kupendelewa, hiyo ingemharibu kabisa. Lakini Mungu aliruhusu janga hili likaweza kumpata Ili Yusufu aweze kujipata yuko peke yake na ni yeye peke yake afanye uamuzi ya jinsi ambavyo angependa maisha yake iwe. Na hapo ndipo tunapata kwamba kila mmoja unaweza jipata katika hali hiyo. Na wakati kama huu wa janga hili la corona, wengi wetu tumepata nafasi ya kutafakari. Tumepata nafasi ya kuwa peke yetu. Pengine shughuli za maisha hazingetupa nafasi ya kufikiria mambo kama hayo. Lakini Mungu aliruhusu janga hili, japokuwa ni nzito na ni mbaya kwa maisha ya wanadamu, lakini Mungu anaweza badilisha hali hii iweze kuwa ya mibaraka kwa watu wake. Kwa njia gani? Kila mmoja unapata nafasi na familia yako ya kufikiria kuhusu Mungu. Pengine wewe kama baba, wewe kama mama, hujawahi pata nafasi ya kukaa na watoto wako, muombe pamoja, msome neno la Mungu pamoja, hata mjadiliane pamoja kuhusu changamoto za maisha. Lakini jambo hili limelazimisha wewe na mimi tuwe na nafasi ya kukaa na familia zetu. Maana Mungu wetu hawezi kushindwa na janga yoyote inayotokea duniani. Yeye anabadilisha janga hilo liweze kutimiza mapenzi yake katika maisha ya watu wake. Na hatimaye Yusufu alipofika pale Misri, Biblia imesema kwamba alienda akanunuliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kiongozi wa walinzi wa Firauni. Na mtu huyu ndiye tunapewa jina lake hapa kama Potifa. Yusufu akakaa kwa Potifa kwa muda wa miaka 10 akiwa mtumwa. Jua kwamba wakati huu Yusufu ameshaamua kuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini katika nyumba hii ya Potifa, Potifa mwenyewe hakuwa mcha Mungu, hakuwa Mkristo, hakuwa anamjua Mungu wa mbinguni. Yeye alikuwa kafiri wanaoabudu sanamu na walikuwa wanafuata tamaduni za kikafiri. Na kwa hivyo Yusufu alikaa pale akiwa amezungukwa na sanamu, amezungukwa na tamaduni ya kikafiri. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba kwa sababu ya uamuzi ambao aliufanya, hakubadilishwa na mazingira hayo. Yeye alibaki kuwa mwaminifu, yeye alibaki kuwa mcha Mungu. Na kwa hivyo hapo ndipo tunapata kwamba uamuzi ni kitu cha maana sana. Na kama kuna kitu cha muhimu ambacho Mungu alimpa kila mwanadamu ni uhuru wa kufanya uamuzi. Uhuru wa kufanya uamuzi, hakuna mtu anaweza kuingilia uhuru huo, hata shetani mwenyewe. Ukiamua kumpenda Mungu, hakuna mtu anaweza kukukataza kufanya uamuzi huo. Ukiamua kumkataa Mungu, hata Mungu mwenyewe hawezi kujilazimisha kwako. Maana hata Mungu anaheshimu uhuru huo ambao alituumbia wa kufanya uamuzi. Na kwa hivyo Yusufu hakubadilishwa na mazingara hayo na hakuficha imani yake. Aliendelea kumwabudu Mungu, akaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu licha ya kuwa wale ambao walimzunguka, akina mke wa Potifa na wafanyikazi wengine, wote walikuwa wanaabudu miungu ya sanamu. Yusufu yeye alibaki akiwa mwaminifu kwa Mungu. Na hapo ndipo tunapata kwamba kwa sababu ya uamuzi huo, naye Mungu akaamua kuwa pamoja na Yusufu. Hiyo ndio ilikuwa siri. Yeye akamchagua Mungu na akaamua moyoni mwake atakuwa mwaminifu kwake. Naye Mungu alipoona uamuzi huo, akaamua kuwa pamoja na Yusufu. Na tunasoma hapa kwamba katika mstari wa 3 wa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 39, Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza: And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did to prosper in his hand. So Joseph found favor in his sight and served him. Then he made him overseer of his house, and all that he had he put under his authority. So it was from the time that he had made him overseer of his house and all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was on all that he had in the house and in the field. Biblia inasema hivi kwamba mkuu wa Yusufu ama Potifa mwenyewe alipoangalia akaona Yusufu ako na jambo la kipekee, akaona ako na uwezo wa kipekee Na kwa sababu yeye hakuwa mcha Mungu hangeelewa, lakini aliona mambo yake yanaenda vizuri sana tangu Yusufu alipoingia kwa hiyo nyumba. Yaani anafaulu, anafanikiwa katika kila jambo kwa sababu ya Yusufu kuwa pale. Na Biblia imesema kwamba Mungu akabariki nyumba ya Potifa, si kwa sababu Potifa alikuwa mzuri, maana huyu Potifa hata hakuwa anamwabudu Mungu, lakini nyumba yake ilibarikiwa kwa sababu ya kuwepo kwa Yusufu ambaye alikuwa mcha Mungu. Na hili ni jambo la kutia moyo sana. Wewe na mimi tukiwa wacha Mungu, tukiwa tunampenda Mungu na kumtii, mahali popote tulipo tutakuja kuwa mibaraka kwa watu wengine. Hata wale ambao hawamjui Mungu wanabarikiwa kwa ajili yako na kwa niaba yako. Na hapo ndipo tunapata kwamba hata katika hali hii ngumu katika nchi yetu, wewe na mimi kama wacha Mungu, tukiwa waaminifu kwa Mungu na tuweze kumtii Mungu na kumuomba Mungu vile Biblia inasema, Mungu anaweza kuponya nchi yetu kwa sababu yako na kwa sababu yangu na kwa sababu ya yule mwingine ambaye anamcha Mungu. Na hapa ndipo tunapata ni muhimu sana kuweza kuamua kuwa waaminifu kwa Mungu. Nataka niseme hivi. Biblia imesema kwamba chochote Yusufu alifanya kiliweza kufaulu. He was prosperous. He was successful kwa chochote alichokifanya. Nataka niseme hivi kwamba Yusufu hakufaulu tu kwa sababu ya miujiza ya Mungu. Yeye mwenyewe alikuwa mtu wa kufanya bidii, alikuwa industrious, alikuwa mtu wa kutumia nguvu zake. Yeye hakuwa anachagua kazi yoyote. Alikuwa anaelewa vile Biblia inasema kwamba chochote unachokipata cha kufanya, fanya kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote, na Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Watu wengi na hasa vijana hawapendi kuchoka, hawapendi kufanya kazi. Anapotafuta kazi anachagua, hataki ile kazi ambayo itampaka uchafu na nini na vitu kama hizo. Anataka ile kazi ambayo ni soft. Lakini Biblia inasema kwamba chochote unachopata cha kufanya, kazi yoyote unayopata ya kufanya, hata kama ni kazi ya gani, hata kama ni ya kufagia ama ni ya kufanya nini, ifanye kwa bidii na kwa juhudi zako zote, maana huenda hapo ndipo Mungu ameamua kukubarikia. Yusufu alikuwa anafanya kazi yoyote ile, na ndio maana Mungu akaweza kumbariki na akabariki kazi ya mikono yake. Na kwa kufanya hivyo akaweza kuleta utukufu kwa Mungu. Wakati unapofanya bidii, jua kwamba unaleta utukufu kwa Mungu. Lakini unapokuwa mvivu, unakuwa mbaguzi, unachagua kazi hii, hutaki hii, siwezi fanya hii, siwezi kufanya ile, wewe mwenyewe hutaweza kujikimu, hutaweza kujisaidia, na utakuwa mzigo kwa watu wengine. Badala ya kuwa mtu wa kusaidia, utakuwa wewe ni mtu wa kusaidiwa, ile hali umepewa uwezo na kila kitu unachohitaji. Yusufu alikuwa anafanya kazi, alikuwa mfano mzuri kwa kuweza kufanya bidii na kufanikiwa. Lakini nataka niseme hivi, kulingana na kisa hiki cha Yusufu, unapoamua kuwa mwaminifu kwa Mungu, shetani hafurahi. Unapofanya uamuzi wa kusimama na Mungu liwe liwalo, shetani hafurahi na anaweza kukuletea majaribu akitumia njia yoyote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni adui wa Mungu, na wewe ukiwa rafiki ya Mungu unakuwa adui wa shetani. Na hapa tunapata kwamba shetani akaamua kutumia mke wa Potifa ili aweze kumjaribu Yusufu na ikiwezekana aweze kumtenganisha na Mungu. Maana shetani anajua kile ambacho kinaweza kututenganisha na Mungu ni dhambi peke yake. Kwa hivyo alikuwa anataka amjaribu Yusufu ili aweze kufanya dhambi, aweze kukosana na Mungu. Na kwa hivyo Yusufu akajipata katika crisis nyingine. Mke wa Potifa, Biblia inasema kwamba day by day, kila wakati, kila siku alikuwa anajaribu kumdanganya na kumshawishi Yusufu aweze kuwa na uhusiano wa kimapenzi na yeye kila siku. Maana Biblia imesema kwamba Yusufu alikuwa na sura nzuri, alikuwa ameumbwa vizuri, na kwa sababu hiyo mke huyu wa Potifa akawa ni agent sasa ya shetani, atumiwe ili aweze kumharibu na kumwangusha Yusufu. Na ndipo Yusufu ikawa kila siku anakutana na jaribio hili, lakini kila siku anasema siwezi. Kila siku anajaribiwa, kila siku anasema hapana. Na hatimaye mke wa Potifa akaona kwa sababu maneno haitoshi, atajaribu kutumia nguvu. Biblia inasema kwamba akaenda akamgrabu Yusufu, akamshika. Naye Yusufu akaona sasa hapa ni pabaya. Akaona ile njia imebaki ya kujiokoa ni kutumia miguu. Maana amejaribu kuelezea kwa maneno na huyu mke amekataa kusikia. Ndipo Yusufu akatoa koti akamwachia huyu mama mikononi na Yusufu akakimbia. Sometimes inaweza kufikia hapo. Ukiona kwa maneno hauwezi kufaulu katika kuepuka majaribu, unaweza kutumia miguu na ukimbie. Yusufu alikuwa na changamoto, maana alihitaji afanye uamuzi. Huyu mke wa Potifa alikuwa amemwahidi mambo mengi. Anamwambia, unajua ukikubali maneno haya hakuna mtu atajua. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nitakutendea mazuri na nitakupa zawadi nyingi. Kwa hivyo Yusufu kwa mkono mmoja alikuwa na jambo hili kwamba hakuna mtu atajua, baba yangu yuko mbali, ndugu zangu wako mbali, na pia nitapewa zawadi, nitaheshimiwa na kupendwa na huyu mama, na pia atanipa zawadi nyingi. Lakini upande huu mwingine anafikiria, nikikubali jambo hili, kwanza hiyo aibu, nitakuwa nimejitia aibu. Pia nitakuwa katika hatari, maana bwana mwenye hii boma akijua, aidha nitafungwa jela ama anaweza kuniua. Kwa hivyo nifanye nini? Nikubali zawadi na kupendwa na heshima, ama nikubali niweze kuaibishwa na nitupwe ndani na niweze hata kuuawa? Na mwishowe akaamua atakuwa mwaminifu kwa Mungu. Yusufu akaamua atakuwa mwaminifu kwa Mungu. Na ninasema hivi, kila mmoja ambaye yuko mwaminifu kwa Mungu anajipata katika hali hiyo ya kujaribiwa. Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 12 anasema hivi kwamba yeyote anayeamua kuishi maisha ya utakatifu lazima atateswa, lazima atajaribiwa. Na hiyo inadhihirika wazi hapa kwamba wakati mwingi tunajipata katika hali ambayo inahitaji tufanye uamuzi. Aidha uamue kusimama na Mungu ama uamue kupitia njia rahisi. Na kwa mfano, unaweza kujipata katika hali hii pengine wakati unataka kazi ama unatafuta kazi. Umetafuta kazi kwa muda mrefu na hujapata na mahitaji ni mengi. Lakini siku moja unapata kazi ambayo inalipa pesa nyingi. Lakini kazi hiyo unayoifanya ama unapoifanya unahitajika kuifanya kuanzia Monday mpaka Sunday, siku 7 kwa wiki. Na wewe ukiwa mcha Mungu unajua kwamba katika siku 7 za wiki kuna siku moja ambayo ni ya Mungu na anahitaji uweze kumwabudu. Na kwa hivyo hapo unajipata katika hali ngumu, uamue nifanye hii kazi ambayo nimeitafuta kwa muda mrefu ama niikatae kwa sababu hainipei ruhusa ya kumwabudu Mungu. Uamuzi unaoufanya ndio unaoonyesha wewe umesimama wapi, ndio unaoonyesha wewe umejitoa kwa Mungu kwa njia gani. Maana ni katika hali hiyo ambapo tabia zetu zinadhihirika. Ama unapata uko na pesa lakini uko na mahitaji. Pesa zako ni kiasi hiki, mahitaji yako ni kiasi hiki. Unahitaji ufanye uamuzi. Mungu anasema kwa mapato yako kuna sehemu ya 10 na kuna sadaka. Nawe unapoangalia ukitoa zaka na utoe sadaka, mahitaji yako haitatosha. Hiyo pesa haitatosha kushughulikia mahitaji yako. Kwa hivyo unaamua nifanye nini? Wacha nishughulikie mahitaji yangu kwanza, sadaka nitakuja kutoa baadaye. Uamuzi huo unaoufanya unaonyesha wewe umejitoa kiasi gani kwa Mungu. Tabia yako imesimama wapi upande wako na Mungu? Kama Yusufu, tunafaa kufanya uamuzi wa kuwa waaminifu kwa Mungu liwe liwalo. Na ukifanya uamuzi huo, Mungu ameahidi kwamba atakuwa pamoja nawe hata wakati wa crisis, hata wakati wa changamoto. Na tunaweza kujiuliza swali hili. Yusufu aliamua kuwa mwaminifu, akijua kwamba nikikataa maneno ya huyu mwanamke anaweza kunisukumia niwekwe ndani, na hiyo ndio ilifanyika. Huyu mama akawaita wale watendakazi wengine, akawaambia, angalieni huyu kijana ambaye aliletwa hapa kwetu amekuja kunitia aibu. Angalieni, alikuwa anataka kunishika kwa nguvu, nikapiga nduru, akakimbia akawacha koti. Tena mume wake alipokuja Potifa akamwelezea hivyo, huyu kijana uliyeleta hapa amekuja kunitia aibu, alikuwa anataka kunifanyia hivi, nikapiga nduru, akakimbia akawacha koti. Lakini vile Biblia inaonyesha ni kwamba huyu Potifa hakuamini sana maneno ya mke wake, lakini kwa sababu ya kuokoa ama kusave jina yake akachukua Yusufu na akamuweka ndani. Maana kama angeamini maneno ya mke wake, hilo lilikuwa kosa la kumuua Yusufu mara moja. Yusufu alijua siri moja. Alijua kwamba licha ya kuwa yuko mbali na wazazi wake na ndugu zake, lakini Mungu yuko pamoja naye. Hakuna mahali anaweza kujificha kwa Mungu. Kuna mwandishi mmoja ambaye aliandika akiongozwa na Roho wa Mungu, na ameelezea kile ambacho kilimpelekea Yusufu akaweza kufanya uamuzi huo wa kukataa majaribu. Na pengine na sisi tukielewa jambo hilo itaweza kutusaidia kila wakati, na sisi tunapojipata katika hali hiyo ya majaribu tunaweza kufanya uamuzi kama huo. Katika kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets, Patriarchs and Prophets, page 217 paragraph 4. Ningependa nisome hivi kwa Kiingereza. Na hii ndio ilimpelekea Yusufu akaweza kufanya uamuzi ambao aliufanya, ambao hata wengi wanasema mimi ningekuwa Yusufu kweli singefanya hiyo, ningefanya kinyume na vile alifanya. Inasema hivi, Patriarchs and Prophets page 217 paragraph 4. If we were to cherish a habitual impression that God sees and hears all that we do and say, and keeps a faithful record of our words and actions, and that we must meet it all, we would fear to sin. Kwamba kama tungekuwa na tabia ya kujua kwamba Mungu anaona na anasikia chochote tunachokifanya, na kwamba anaweka rekodi vizuri ya maneno yetu na matendo yetu, na siku moja tutakutana na rekodi hiyo, tungeogopa kufanya dhambi. Na anaendelea kusema hivi, let the young ever remember that wherever they are and whatever they do, they are in the presence of God. No part of our conduct escapes observation. We cannot hide our ways from the Most High. Human laws, though sometimes severe, are often transgressed without detection and hence with impunity, but not so with the law of God. The deepest midnight is no cover for the guilty one. He may think himself alone, and to every deed there is an unseen witness. The very motives of his heart are open to divine inspection. Every act, every word, every thought is distinctly marked as though there were only one person in the whole world, and the attention of heaven was centered upon him. Anasema kwamba kama tungejua hivi kwamba hakuna mahali pa kujificha mbele za Mungu, na kwamba mambo yote tunayoyafanya mchana, usiku, mahali popote yanaonekana wazi mbele za Mungu na yananakiliwa katika rekodi za Mungu, na kwamba siku moja hizo rekodi tutakutana nazo, tungeogopa kufanya dhambi. Yusufu alijua hiyo siri. Alijua kwamba hata kama ako mbali na nyumbani, Mungu yuko hapo. Hata kama ako chini ya ardhi, Mungu bado anaona kule. Hata kama ako kwa Potifa peke yake, Mungu yuko pale na anaona. Yusufu alikumbuka hiyo, na ndio maana aliogopa kutenda dhambi, kwa sababu alijua kwamba Mungu anamuona. Mungu alikuwa naye. Na siku ya leo ujumbe wetu inasema kwamba God is with you, God is with me. Wherever you are, Tuwe mahali popote pale, Mungu yuko pamoja nasi. What does that mean? Kwamba Mungu yuko pamoja nasi inamaanisha kwamba chochote tunachokifanya, we need to bear in mind kwamba we are not alone. Habari njema ni kwamba wakati wa uchungu, God is with us. Wakati wa furaha, God is with us. Tukiwa kanisani, Mungu yuko pamoja nasi. Ukiwa kwako nyumbani, Mungu yuko hapo. So behave the way you would behave hata wakati uko kanisani. Wakati uko mahali peke yako, behave the way you would behave hata ukiwa mbele za watu. Kwa nini? Because character yetu haiwezi kufichika mbele za Mungu. Mungu yuko pamoja nasi. Na hapo ndipo tunapata kwamba Yusufu kwa sababu ya uamuzi wake ni kweli aliweza kuingia katika majaribu. Maana mke wa Potifa alipoona kwamba Yusufu ametoroka, alitafuta njia nyingine ya kuweza kumuaccuse ama kumstaki kwa mambo ya uongo. Kumbuka shetani alikuwa anafanya kazi kupitia kwa mwanamke huyu. Na kwa hivyo bwana yake alipoingia jioni, hata kabla bwana yake hajarudi, alikuwa ameshawaita watendakazi wengine ambao walikuwa nje akifanya hizi vituko. Akawaambia, kujeni muone huyu mwanaume, huyu kijana ambaye alitolewa huko kwa Waebrania, angalia vile amekuja hapa kutufanyia aibu. Alikuwa anataka kunishika kwa nguvu nikapiga nduru, na ndio maana akatoroka akaacha nguo yake ndio hii. Akabadilisha Kiswahili. Mume wake alipokuja akamwambia yale maneno, angalia huyu kijana ambaye ulileta hapa, angalia amekuja kunifanyia aibu. Alikuwa anataka kunishika nikapiga nduru, akatoroka akaacha nguo yake. Unapoangalia hicho kisa ni kwamba huyu mwanaume Potifa alikuwa na imani kubwa sana kwa Yusufu. Na japokuwa mwanamke aliongea maneno haya akionyesha kwamba ni ya ukweli na nini, mume wake kwa kiasi fulani hakuamini hayo maneno. Maana kama angeamini Yusufu angeuawa tu pale pale. Lakini ili aweze kuokoa jina yake, huyu mwanaume Potifa akamchukua Yusufu na akamsukuma kwa jela. Sijui wewe kama ungekuwa Yusufu, jiweke kwa viatu za Yusufu. Wewe ni Mkristo ambaye ni mwaminifu na umeamua kusimama na Mungu liwe liwalo, umeamua kuwa mwaminifu na mwadilifu. Lakini licha ya uamuzi huo, unaona ni kwamba mambo yanaendelea kuwa mabaya kwako zaidi na zaidi. Ungetarajia kama Mkristo mwaminifu Mungu aweze kuingilia kati na aweze kufanya tu jambo lolote aonyeshe kwamba wewe hujafanya makosa yoyote, lakini Mungu ni kama amenyamaza. Ungefikiria kweli kama Yusufu, huyu Mungu kweli ananijali, nimeamua tu kuwa mwaminifu, angalia sasa vile nimewekelewa maneno, nimesukumwa kwa jela, huyu Mungu ameniacha. Lakini kumbuka, Mungu alikuwa na Yusufu. Hata Yusufu aliposukumwa kwa jela, God was with Joseph. Na hiyo ndio nasema wakati kama huu, pengine ukiwa katika crisis, changamoto yoyote ambayo unaipitia kwa wakati huu na unafikiria kwamba Mungu amekuacha, Mungu hajakuacha. Kama vile alikuwa na Yusufu, yuko pamoja nawe. What you need to do ni kufanya uamuzi kila wakati wa kusimama na Mungu na kuwa mwaminifu. Na ukifanya hivyo, God will never leave you. Labda wewe umuache, labda mimi nimuache kwa matendo yangu. Na tunapomalizia, kwa sababu kisa hiki tunakielewa vizuri sana. Yusufu alipopelekwa kwa jela, aliendelea na kuwa mwaminifu. Biblia inasema kwamba alipatana na wanaume wawili ambao walikuwa watendakazi wa mfalme Firauni. Mmoja alikuwa anampatia mkate, mwingine alikuwa anampatia kikombe. Wote walikuwa wamefanya makosa na wakasukumwa kwa jela. Kwa hivyo wakapatana pale. Na Yusufu alifanya jambo ambalo ningependa uweze kufikiria wewe kama Mkristo pamoja nami. Ukiwa unajipata kwa changamoto ama crisis, njia moja ya kukusaidia kuwa na amani ni kuacha kujifikiria wewe mwenyewe na kufikiria wengine. Na Yusufu hivyo ndivyo alifanya katika jela. Alikuwa anaangalia masilahi ya wale wafungwa wengine na anaona vile hali yao inaendelea. Na ndipo akaangalia siku moja wale wanaume wawili, akaona wamejishika hivi wako na huzuni. Akawauliza, ni nini shida? Mbona mnaonekana mko na huzuni? Ni nini mbaya imewafanyikia? Na hapo ndipo wakamuelezea juu ya ndoto ambazo walikuwa wamepata. Na walikuwa wamechanganyikiwa maana hawaelewi hii ndoto inamaanisha nini. Na Yusufu ndipo akawaambia, msijali, Nguvu ya kutafsiri ndoto inatokana na Mungu. Niambieni kile mumeota. Ndipo akaelezea, kila mmoja akaelezea ndoto yake. Wa kwanza alipoelezea akaambiwa maana yake inasema baada ya siku 3 utarudishwa kazi. Oh, huyu mwingine aliposikia hivyo akasema hata yangu iko hivi, akaelezea naye yake akaambiwa yako inasema baada ya siku 3 Firauni atakuua. Na ikakuwa hivyo. After 3 days ikafanyika hivyo. Sasa hapo ndipo Yusufu aliona mwanya wa matumaini. Akamwambia huyu ambaye alikuwa arudishwe kazi, tafadhali utakaporudishwa naomba unikumbuke. Ukifika kwa Firauni naomba unitaje, maana mimi niliibiwa kutoka kwetu Ibrania nikauzwa hapa, na hata kusukumwa hapa kwa hii jela hakuna makosa nimefanya, ni kuonewa tu. Naomba unikumbuke wakati utarudishwa kazi. Na Yusufu sasa akaona sasa kuna chances kwamba naweza tolewa. Unfortunately, Biblia inasema kwamba huyo mwanaume aliporudishwa kazi alisahau Yusufu kabisa. And for the next 2 years Yusufu akaendelea kuungua katika jela mpaka lile tumaini likaisha. Lakini si kwamba Mungu alikuwa amemwacha. God was with Joseph. Alikuwa pamoja naye. Na Biblia inaelezea vile Yusufu alikuja kuokolewa, vile Firauni mwenyewe alipata ndoto na ikahitajika Yusufu aweze kumtafsiria, na ndipo yule mwanaume akakumbuka kwamba alimsahau Yusufu, na Yusufu akatolewa kwa jela na akaweza kuwa kiongozi mkubwa, waziri mkuu katika nchi ya Misri. Tunataka kusema nini watu wa Mungu? Tunasema kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata tukiwa katika hali hii ya pandemic ya coronavirus. Na huenda huko katika changamoto ingine sio hata ya corona peke yake, maana dunia yetu imejaa changamoto. Huenda unateseka, huenda unaumia kwa sababu ya shida yoyote ile. Ujumbe wa masaa haya ni kwamba God is with you. God is with us. Hata kama dalili zinaonekana ni kama Mungu ametuacha, hajatuacha and hawezi kufanya hivyo. Ameahidi kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Na kwa hivyo kile ambacho tunafaa kufanya licha ya hizi changamoto, hebu imani yako isiweze kutingizwa, imani yangu isiweze kuyumbishwa. Uamuzi wangu wa kusimama na Mungu hebu usiweze kutingizwa na uchungu, na njaa, na mateso, na ugonjwa, na chochote kile. Amua kusimama na Mungu, uwe mwaminifu wakati wote, na Mungu ataweza kufanya jambo katika wakati wake. Na kwa hivyo, kwa maneno hayo nataka kusema kwamba vile Mungu ameahidi kwamba atakuwa nasi hadi mwisho, hebu na sisi tuamue kwamba tutakaa naye hadi mwisho. Tuwe waaminifu kwake, tuwe waaminifu kwa Mungu, na tuweze kusimama na yeye kila wakati, kuchunga uhusiano wetu na yeye. Ikiwa kuna jambo ambalo linaweza kuharibu uhusiano wako na Mungu, shughulikia jambo hilo mapema. Maana Biblia inasema kwamba kile ambacho kinaweza kututenganisha na Mungu ni dhambi peke yake. Kwa hivyo wewe angalia maisha yako, mimi niangalie maisha yangu. Ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo unaijua, unaiungama kwa Mungu mara moja, na anakusamehe na unaimarisha uhusiano wako na yeye. Na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi hata wakati huu mpaka tuweze kupita kipindi hiki. Mungu aweze kutubariki sana. Hebu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni na Mungu unayeishi milele, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu kwetu, na kwa sababu ya kutuahidi kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Hata wakati huu ambapo kuna changamoto kubwa kila mahali duniani na hata katika nchi yetu ya Kenya, tunaomba kwamba uweze kuwa nasi na utusaidie nasi tuweze kufanya uamuzi kila siku wa kusimama na wewe kama vile Yusufu alifanya. Tuweze kuwa waaminifu na tuweze kuwa waadilifu na kufanya mapenzi yako licha ya changamoto zote. Na tunajua kwamba unaelewa maisha yetu hata zaidi ya vile tunavyojielewa, na uko na mpango mzuri, na siku itakapofikia kulingana na ratiba yako mwenyewe utaweza kuingilia kati na kuweza kutuondolea janga hili ambalo limekumba nchi yetu na nchi zingine. Tunazidi kuombea wale ambao wameathirika zaidi na janga hili, ili wasaidie, Wanaougua tunaomba uwaponye, na wale ambao wamefiwa tunaomba uwafariji na kuwapa matumaini, na wale ambao hawajaathirika tunaomba uwalinde na uwakinge kutokana na virusi za ugonjwa huu. Na sio hao tu, tunajua kuna wengine wameugua magonjwa mengine, hata wao tunaomba uwakumbuke na uwape afya njema. Bariki watumishi wako, watoto wako na wana wako wanaokuabudu popote pale walipo, nyumbani na katika vikundi ndogo ndogo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwajaa kila mmoja, na ili imani yetu iendelee kuwa na nguvu katika kipindi hiki. Na kuna wengi ambao hawajui ni nini watafanya, wako na maswali mengi na wanaona kweli dunia inaenda kuisha, na wengine hawajui wafanye nini, hata hawajui mpango wako na mapenzi yako katika dunia hii. Tunaomba uweze kufungua njia ili waweze kufikiwa na nuru ya neno lako, na wana wako ambao wanakufahamu na wako na matumaini katika neno lako, tunaomba uwasaidie kila mmoja ili waweze kuwafundisha wengine wajue neno lako, ili wawe na matumaini na wawe na amani. Na sasa tunashukuru kwamba umesikia ombi letu, na tunaomba baraka hizi kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.